Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kutokana baada tu ya kuweza kubeba ujauzito wake kwa mpenzi wake ambaye ni Whozu. Sasa siku ya leo mwanadada Wema Sepetu katika moja ya interview yake ameamua kufunguka wazi na kuongelea kuhusiana na swala lake la ujauzito, lakini pia swala kubwa ambalo ameliongelea zaidi ni kuhusiana na ugomvi wake yeye pamoja na mwanadada Zuchu. Wema Sepetu pamoja na Zuchu hawajawahi kuwa na mawasiliano mazuri, na hiyo yote sababu kubwa unaambiwa ni msanii Diamond Platnumz. Zuchu amekuwa ni dada ambaye anadeti kwa muda mrefu na msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond mara nyingi amekuwa akiwasiliana sana na Wema, lakini sio katika swala la kimapenzi, bali ilikuwa ni katika swala za kibiashara zaidi. Sasa Zuchu wivu wake ukamsababisha akaweza kumtafuta mwanadada Wema Sepetu, na Wema Sepetu amefunguka leo kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa ugomvi wake na Zuchu mkubwa ni kwamba Zuchu anamfikiria yeye na msanii Diamond Platnumz bado wana mahusiano ya kimapenzi au bado wanataka kurudisha penzi lao, na ndiyo maana Zuchu anapata wivu, lakini pia anamtafuta sana Wema Sepetu kuwa apendi namna ambavyo yeye anawasiliana na msanii Diamond Platnumz. Zuchu ana wasiwasi tu na mpenzi wake Diamond, lakini Wema Sepetu amesema kuwa yeye hana muda kabisa na msanii Diamond Platnumz, kwani ana mahusiano yake mengine. Wengi tunafahamu Wema Sepetu ana mahusiano yake mazuri tu na mwanakaka Whozu na hawajaweza kugombana na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Lakini Wema Sepetu amefunguka na kumwambia kwamba Zuchu asiwe na wasiwasi na wala asinihofie mimi, kwani mapenzi yangu nayapenda sana na siwezi kurudiana na msanii Diamond Platnumz, ni yeye ni ex tu na ataendelea kuwa ex. Lakini swala lingine kubwa alilofunguka ni kuhusiana na ujauzito wake. Wema Sepetu amefunguka na kusema kuwa kwa sasa yeye hana ujauzito na alikuwa nao ule wa kwanza, baada tu ya kuweza kutoka basi mpenzi wake ambaye ni Whozu aliweza kumwambia wapumzike kwanza na mwili wake ukae vizuri, na ndipo hapo ataenda kubeba ujauzito mwingine. Anashangaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanamzushia kuwa yeye ni mjamzito, lakini anasema yeye sio mjamzito kwa sasa hivi, yupo vizuri tu, lakini pia ana mpango huo wa kuweza kubeba ujauzito na sio mwaka huu, mpaka mwaka huu utakapoisha mwakani, basi ataweza kufikiria swala hilo, kwa sababu baada ya mtoto wake wa kwanza kutoka, ni swala ambalo limemuumiza sana, kwa sababu mimba ile iliweza kufika mbali zaidi. Ni mimba ambayo ilifikia miezi 6, tofauti na hizo zingine huwa zinatoka mapema. Kwa hiyo alikuwa na matumaini nayo makubwa, na ndiyo maana ni ujauzito ambao ulimuumiza zaidi. Kwa hiyo anataka muda mwingi zaidi ili aweze kufikiria kuweza kubeba mimba nyingine tofauti na ile. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.